Wanasema kila mji waga una wakongwe wake.
Ndio.
Ndio, yani kila mji lazima una wakongwe wake. Sasa mchezo wa dabi ya Kariakoo bwana, nao una baadhi ya nyota ambao wamecheza mechi nyingi zaidi kuliko nyota wengine ambao wako mpaka sasa kwenye vikosi vya timu zote mbili. Sasa tutazame orodha ya wachezaji top bora watano ambao wamecheza mechi nyingi za Simba na Yanga kwa maana ya dabi ya Kariakoo toka msimu wa mwaka 2017 18 mpaka kufikia msimu uliopita, na hii ni kwa ligi kuu peke yake, kama ambavyo unaweza ukatazama hapo katika runinga yako.
Ndio. Ndio.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior, beki wa kushoto wa Simba Sports Club, michezo 13 ya ligi kuu soka Tanzania NBC, akiwa na Simba kwenye mechi za dabi ya Kariakoo amecheza mechi 13 akicheza jumla dakika 1170. Huyu ndiye mchezaji namba moja ambaye amecheza mechi nyingi kuliko mchezaji mwingine yote ambao wako mpaka sasa kwenye vikosi vyote viwili vya dabi ya Kariakoo pana shaka.
Mechi ya dabi ya watani. Sawa sawa.
Alafu nafasi ya pili yupo Aishi Manula, Ea Manula, golikipa namba moja wa Tanzania, golikipa namba moja pia ashaikuwa na Simba kwa kiasi kikubwa, lakini kwa sasa hivi kidogo yuko bench na amecheza mechi 12, dakika ni 1080 za dabi ya Kariakoo akiwa na kikosi cha Simba Sport Club.
Sawa sawa. Cha Simba.
Wakati Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka akisubiri mechi yake ya kwanza ya Simba na Yanga akiwa na uzi wa Yanga, lakini amecheza mechi 11 akiwa na Simba Sport Club kwenye mechi za dabi ya Kariakoo.
Chama
Kwa hivyo huyu sio mgeni, ingawaje anasubiri kucheza mechi ya kwanza ya Simba dhidi ya Yanga akiwa amevaa uzi wa wananchi. Tutasubiri kuona kile ambacho ataweza kukifanya nini akiwa na Yanga tano na Simba katika mechi za hakika, kwenye mechi za ligi kuu, kumbuka.
atafanya nini akiwa na Yanga wanapokutana na Simba? Ah, hilo ndio swali dume hilo.
Hakika. Yes, Nafasi ya nne pale yupo Shomari Kapombe, mmoja kati ya mabeki wa upande wa kulia, mabeki namba 2 wa kutegemewa sana kwenye kikosi cha Simba na wanataifa Tanzania kiujumla.
Kapombe kabisa kabisa.
Mechi 11 sawa na dakika pia amecheza dakika 990 za mchezo wa Simba dhidi ya Yanga.
Sini wa Simba na Yanga.
Lakini nafasi ya tano sasa yupo Jonas Gerard Mkude
Gerard Mkude, ukipenda unaweza kumuita Nungunungu.
Nungunungu, mmoja kati ya viungo andamizi sana katika maeneo ya viungo ukabaji pale, na amecheza mechi 10.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa dakika zake ambazo amecheza dakika 825. Kwa picha hii unapata kuona wachezaji ndio zote mbili, ndio
Na Mkude ilivyo bahati ashaonja ladha ya kucheza pande zote mbili, kwamba amecheza akiwa Simba na amecheza dabi ya Kariakoo akiwa na Yanga.
na Yanga
Kwa hiyo anaweza akawa ni kama vile mwongoza njia kwa wenzake.
hakika. Kwa hivyo hapa katika orodha hii unapata kuona wachezaji watatu wanatoka Simba Sport Club pamoja na wachezaji wawili ambao wanatoka kwenye kikosi cha Yanga.
Sawa sawa. Yanga.
Kwa hivyo kwenye huo mchezo wale wageni kina Leonel Ateba watakuwa wanauliza maswali yao kwa hao ambao
Na tofauti iliyopo ni kwamba hawa wachezaji wawili kwa maana ya Clatous Chama pamoja na Jonas Mkude, wao ndio wachezaji pekee ambao wametoka upande wa kulia wamekwenda upande wa kushoto, au wametoka kushoto wamekwenda upande wa kuume.
ndio pamoja na Jonas Mkude upande wa kushoto kwenda upande wa kulia
Maana hata hiyo kulia na kushoto kwa mashabiki na wapenzi wa Yanga wanaweza kusema kwa nini aanze kulia au kwa nini aanze kushoto? Na wajua mashabiki jinsi walivyo. Kwa hiyo watakuwa kama wanaongoza wenzao.
Hakika
Na swali lako ambalo umeuliza ni kwamba watakwenda kuambia nini wenzao kina Leonel Christian Ateba Mbida na nyota wengine Jean Gelea Hua, kama vile upande wa Yanga wanavyokwenda kuwauliza.
Ateba hakika
Lakini pia umesahau kuna mtu anaitwa Jean Othos Baleke, naye ashacheza idabi ya Kariakoo akiwa upande wa Simba na amehamia pia upande mwingine, kwa sasa hivi yuko na Yanga.
Baleke eko upande wa Simba.
Ujambo lakini Tutafika mbali.
Si jambo sana bwana. Kwa leo ndio na 7 ndio
Lakini hizi ni takwimu za mwaka 2017 ndo ambazo tumezionyesha hapa.
mpaka 2024 kwa maana ya msimu ambao umetoka kumalizika msimu uliopita, na yes ndio
Lakini pia Leonard Musikula, ukitazama hizi takwimu za Clatous Chama na Shomari Kapombe, kwa upande wa dakika naona Shomari ana dakika nyingi zaidi ukimlinganisha na Clatous Chota Chama.
ndio Chota Chama kwenye mechi wamelingana, lakini kwa dakika kuna mechi ambazo alikuwa anatoka Chama, lakini yes, kwa ndugu yangu Shomari Kapombe yeye anazima muda wote, unajua yeye anapanda na kushuka.
Aha.
Kwa hivyo usikuchanganye kuona kwamba mechi ni sawa, lakini kwa dakika hapa kuna mtu anacheza dakika 90 zote. Ndio.
We mtunduizi na wewe.
Mtunduizi sana. Huu upande wa kushoto Mohamed Hussein captain, Shomari Kapombe upande wa kulia. Na msimu huu ameletewa kijili pale.
Kelvin Sospita Kijili
Kevin Kijili ndio. Lakini bado Kapombe ameonekana yuko moto, na mchezo tu wa kwanza alipiga assist moja safi sana, alimwaga majalo nzuri sana kama unakumbuka.
alimwaga maji.
Kapombe mtu wa maana. Bwana, mechi ndio bwana, hao ndio wachezaji watano ambao wamecheza mechi nyingi kuliko nyota wengine ambao wapo mpaka sasa kwenye kikosi cha Simba.
Umefanya kazi kubwa sana. Ndio ile juzi nimekuona umetulia pale.
Nimetulia lakini vitu vinaendelea, kuna mtandaoni kule vinaendelea. Lazima utulivu wangu ulirudisha.
Wako walinitisha, umetishia kazi za watu. Basi tumemaliza kwa leo eh.
Ila umepata zile takwimu za Oktoba Simba na Yanga Oktoba umeziona?
Nimeziona.
Za Oktoba. Zipo hadi za saa 11 jioni zipo.
Bwana Leonard unafanya kazi nzuri sana. Fanya kazi kubwa.
Asante sana.
Bwana Leonard Musikula wakati anaondoka, mimi nitarudi kuwa na wachambuzi wangu. Rashid, tunaanzia hapo hapo kwenye takwimu za Leonard Musikula.
Ndio.
Mtu wa maana kabisa Leonard huyu bwana. Leonard bwana jabali yule.
Ndio.
Ukimkuta ameinama hivi unaweza ukasema yupo kwenye tafakuri fulani hivi ya kiwango cha juu sana.
Bakuli jadid.
Ulimkuta kwenye chimbo kakaa hivi.
Anatafakari.
Kainama, afu unarudi kwenye TV nakutana na makala yake. Leo tena kaja na takwimu hizi nzito kabisa za Simba na Yanga. Makofi mengi kwa Leonard Musikula. Anapambana eh?
Yeah, of course, yeah, anastahili, anafanya kazi nzuri na watu wanapenda kuangalia vitu hivi. Na wanapenda kufahamu pia, kwa sababu sio watu wote huwa wana display. Inawezekana hata hiki alichoki display leo Musikula hata mchezaji mwenyewe pengine hajui.
Alikuwa hajui.
Kwa anaona kumbe mimi kushazima mara 12, unaelewa?
Ushazima mara 12.
Anakumbushwa mchezaji.
Ni kama anakumbushwa na kufahamu, kwa sababu yeye sio jukumu lake la kutunza kumbukumbu.
Anafahamishwa.
Wapo ambao wanamsaidia ikiwepo media,
Sisi ndio wenye majukumu ya kuingia kwenye makavazi. Tumia neno makavazi.
makavazi okota hiyo.
Makavazi.
Umeona bana?
Unajua makavazi ni nini?
Ndio Rashidi ameelewa, atanielekeza
Umeona?
Sehemu ile ya kutunza kumbukumbu.
mwalimu baadaye.
Ndio tunaita
Yaani
Umeelewa?
makavazi.
So
muhimu tu Rashidi ameelewa. Nitampigia hata simu baadaye nimuulize Makabazi alisema manake nini yule?
limesha hilo.
Ataniambia
Kazi sehemu ya kuchukua kumbukumbu.
Umeona?
mtu wa maana kabisa.
So ni kitu kizuri.
Kama
Sema kwenye hizo takwimu. Pap. Umeona? Umegundua nini kwa haraka haraka?
nimegundua kuna baadhi ya wachezaji ambao, kwanza nimegundua kuna wachezaji ambao wamecheza dakika nyingi zaidi kwenye hizo timu zao na wamepata muda mwingi sana wa kucheza. Lakini kuna wachezaji wamekuwa wakicheza kwenye hizo dabi na hawajachukua dakika nyingi za kucheza.
Na kingine ambacho mimi kwangu nimekiona kwenye zile namba, Simba ndio wana wachezaji wengi zaidi ambao wamecheza dabi kuliko ilivyo kwa Yanga. Tafsiri ya haraka haraka ni kwamba Yanga amebadilisha wachezaji wengi zaidi katika kipindi cha hivi karibuni, yaani kuanzia 2017 mpaka 2024
Naomba irudie tena hiyo na itaenda mkondoni. Simba
imetumia wachezaji wengi katika kipindi kirefu bila kufanya mabadiliko ya wachezaji kwa kiasi kikubwa, kuanzia 2017 mpaka 2024, wakati ambao Young Africans kuanzia msimu 2017 mpaka 2024 imefanya mabadiliko ya wachezaji wengi kwenye kikosi chake kiasi kwamba ni ngumu kuwapata wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi za dabi katika kipindi hicho.
Umeelewa?
licha ya kwamba Simba sasa hivi naona wachezaji ambao wamebaki ni wachache mno.
Na ndio maana mtu akitokea tu from nowhere akakuta zile takwimu zime display pale, anaweza akasema mbona mmeweka takwimu za wachezaji wa Simba?
Wakati Jonas ni msimu wake wa pili Young Africans, msimu wa kwanza kwa Chama akiwa na Young Africans
Umeelewa? Yaani tafsiri yake ni hiyo aliyokuambia Michael Hyera kwamba Yanga wametumia idadi ya wachezaji wengi kwenye hiyo rotation kuanzia 17 mpaka 24.
24.
Simba kuanzia 17 mpaka 24 wamestiki na wachezaji wale wale kwenye timu. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona hiyo.
Lakini huu msimu wa 24 25, maana unachukua takwimu za 23 24 ndio unaweza mtu akakuelewa kwenye hiyo hoja ambayo umeiweka.
Ndio maana imeanzia 17, kama wangekuwepo wangekuwemo.
Lakini ukija kwenye 24 25 utaona pia kuna mabadiliko. Si kana nyinyi kama mnanielewa.
Yaani pale silikuwa imeishia 2017 24, yaani kwa namba
Hii simesha 10, imeanza 10, ile imeanza 17
Mpaka 24.
mpaka 24.
mpaka 24. Wale ndio wenye namba kubwa. Umeelewa?
Nakuelewa vizuri sana. Lakini kwa mtu wa kawaida ukimletea takwimu za 17 mpaka 2024 anajua huu mwaka ni 2024, lakini kwenye mpira huu ni 24 25.
25 ndio.
Namba sisi pale kwenye namba haujazungumzwa.
Haupo. Sijui kama umenipata vizuri eh?
Ndio.
Umenielewa vyema eh?
Ndio.
Sawa, sasa hapo tuendelee kama tumeelewana.
Kwa maanake kwa una bado yani kwa vile ambavyo Yanga inajengwa na mafanikio ambayo wameyapata kwenye hii misimu toka wamemnyang'anya Simba kuwa bingwa. Unaelewa?
Hivyo alimnyang'anya eh?
Walimnyang'anya baada ya wao kuwa bora zaidi.
Ubingwa.
Si ndivyo au?
Au kuna neno lingine la kitulizi?
Au kuna nyingine unaweza kutumia?
Umetumia neno kunyang'anya kaka.
Wamemnyang'anya ndio.
Au wamempora?
Unaona kama unyang'anyi ni kosa?
Kufanya unyang'anyi, hii sentence imekaa vibaya.
Wamemnyang'anya sasa alichukue kama ana uwezo naye achukue. Unaelewa?
Au wamempora.
Au wamemnyang'anya.
Au wamepokwa.
Kwa hiyo kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwa sababu uwezekano mkubwa wa kuona kwa sababu kama Diarra ameongeza mkataba miaka msimu mingine mitatu, Msheri ameongeza mkataba mwingine, si ndio? Kina Kibabage sijui bado wapo, kina Azizi bado wapo, kina Pacome na nini.
Bado wapo pale.
Kwa hiyo maana yake kuna uwezekano mkubwa timu ambayo tunaiona Young Africans msimu wa mwaka jana na mwaka huu tutaendelea kuiona tena, pengine labda misimu mitatu mingine bado watakuwepo. So wataongeza.
Swali la msingi baada ya haya yote ambayo Rashid anayazungumza, pengine nawe mtazamaji umekuwa na kiu ya kutaka kufahamu labda mtazamo wao, mawazo yao, lakini fikra zao mseto zinazungumza nini. Nikianza na Michael Hyera, itakuwa ni dabi ya namna gani kufuatia haya yote ambayo tumeyazungumza, kufuatia hizi takwimu ambazo tumeziona, lakini pia kusikia kile ambacho mashabiki wamekuwa kikisema, joto kuelekea dabi ya Kariakoo linazidi kupanda. Swali la kwanza, itakuwa ni dabi ya namna gani? Alafu Rashidi ujiandae kujibu swali langu la pili.
Nafikiri ni dabi ambayo kila mmoja anatafuta heshima kwenye klabu yake, kwa maana ya kile ambacho Simba Sports Club wanakihitaji kwenye msimu huu ni kuona matokeo chanya zaidi kwa upande wa timu. Na kwa nini wanaweza akawa wanatamani hivyo? Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimebadilika ndani ya timu. Kwa maana Simba amefanya lishafu ya wachezaji wengi ndani ya kikosi chao, kuanzia kwenye eneo la players ambao anaenda kutekeleza mpango wa benchi la ufundi. Hata huko pia kwenye benchi la ufundi amefanya mabadiliko mengine ambayo yanafanya Fadlu Davids kwenda na kitu kingine tofauti kwenye mechi dhidi ya Yanga. Na unachojaribu kukiangalia hapo ni kwamba sasa hivi unasubiri kuona ni kwa jinsi gani ambavyo kwenye haya mabadiliko ambayo Simba ameyafanya kwenye kikosi chao wataweza kuyatekeleza kwa kiasi gani kwenye mechi ambayo atakutana dhidi ya mtani wao wa jadi Young Africans.
Sawa.
Kulikuwa na mechi nzuri sana kwenye mechi ya Ngao ya Jamii ambayo ilikutanisha Simba dhidi ya Yanga. Ni katika kipindi ambacho pengine unasema timu zote mbili zilikuwa zijakamilisha zile wiki 6 za maandalizi ya timu katika hali ya usahihi wake. Na ile ilikuwa ni hali ambayo kwa Simba Sports Club walipoteza ile mechi kwa goli 1-0, lakini kuna sehemu ambayo ilikuwa inaenda kama excuse kwamba tumepoteza mechi kwa goli 1-0, lakini angalia performance wise kile ambacho wachezaji walikitoa uwanjani, angalia kile ambacho mwalimu Fadlu Davids alikitoa kwenye eneo la mbinu, jinsi ambavyo timu ilikuwa na display kiwanjani. Kulikuwa na hali ambayo ilikuwa imebadilika kwa kiasi kikubwa kwa jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza ukilinganisha na jinsi ambavyo alikuwa anafanya kwenye msimu uliopita.
Rashid, wakati tunazungumza pale na ukaniambia ukimwambia mtazamaji ambaye anakuja ile pop up ile tit for tat, anakuja kuona pengine ni kufumba na kufumbua kama tumewaweka wachezaji wote wa Simba, kama akija tit for tat ama ile papo kwa hapo hivi.
Naam.
Kuna wachezaji wapya ambao wameingia kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia kuna wachezaji wapya ambao wameingia kwenye kikosi cha Simba.
Wameingia Simba.
Inaleta mvuto kiasi gani kuelekea kwenye hii dabi ya Kariakoo?
Of course mvuto ni mkubwa sana. Ni mvuto ni mkubwa kwa sababu wachezaji wapya waliokuja Simba, wachezaji ambao wanaonekana kufuatiliwa zaidi ni Debora Fernandez Mavambo.
Fernandez, na nimeambiwa jezi yake inapendwa na mashabiki wengi wa Simba.
Okay.
Jezi namba 17.
Debora Fernandez, Debora Fernandez Mavambo.
Sio Debla, ni
Alafu sio Debra, ni
Ni Debora.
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 Nashukuru.
Ta ugomvi na yule mzee kule aanze kuweka Dibra, Debra, aitwe Debora
Hiyo Debra hapa. Ni Debora. Ni Debora Fernandez Mavambo.
Mavambo.
Sawa.
Atachagua yeye kuwa Kongo au Angola. Umeona bana eh?
Na ukiona hilo la kwanza linakupa ukakasi, mwite tu Fernandez.
Ni Debora Fernandez, wala alinipi ukakasi wote.
Haikupi ukakasi. Ni wewe.
Ni jina lake.
Umeona bana? Alafu kuna Ateba.
Lionel.
Lionel Christian Ateba Mbida.
Ateba. Huyu naye anaonekana sasa hivi kuanza kukonga nyoyo za wanasimba. Ni kutokana na ufanisi aliokuwa nao.
Ingawaje mechi ya mwisho anasema hakucheza vizuri ya ligi.
Inategemea na ambayo ilikuwa dhidi ya nani, ya Coastal.
Mechi ya mwisho ilikuwa dhidi ya Coastal Union.
Of course ni sio kila siku kazini unaweza kuwa bora.
Kweli.
Mnaelewa eh?
Kweli.
Na ndio maana kuna siku nilikuwa nakusikiliza unafanya uchambuzi wa 107.3 UFM, nikasema ni huyu.
Lakini kwa ujumla wake
Ile siku liwaka kaka. Ye. Unajua, hebu nipe kwanza hii hapa. Unajua wakati nakusikiliza
Chukua naye, chukua mwanangu.
Nipe mkono.
hataki achana nayo.
Au huwezi kupata.
Mbinga wanamwangalia wewe.
We.
Anataka kuchota nyota.
Mambo haya kupeana mikono haya.
Umesikia kaka? Nipo kwetu kuna sehemu moja hivi wanapaita Milembe, wale Milembe bwana wale. Wale wamevurugwa na Azam wale. Yaani hiki kipindi sasa hivi pale Milembe tu ngoma stendi pale wanakitazama.
Ndio.
Na ikifika saa 9 juu ya utawi kuna speaker pale kubwa.
Ni watu wa maana. You Live.
You Live na unguruma kaka.
You Live si ndio kiboko kabisa Tanzania.
Nikawa nakusikiliza pale, nimepita pale kuna swaiba wangu nilikuwa nimeketi naye kando hivi tunazungumza tunajenga.
Ndio.
Nikasikia pale unatupa uchambuzi wenye utondoti uliotukuka kaka.
Mungu mwema kwa neema zake Mwenyezi Mungu inshallah.
Umesifiwa sana kaka. Kaka umesifiwa.
Sasa umeona bana
Kama jana wale wa UFM, watu wasifie kwanza UFM kaka.
Ndio.
Kuna
So UFM sema You Live.
UFM yote. Jana mimi kuna kipindi kilikuwa kinaitwa pale Afrika. Leo Afrika nafikiri kinaitwa cha asubuhi, kinaanza anza asubuhi.
Okay. Morning Express.
Achana Morning Express.
Mwenye Express ni Jumatatu mpaka
Jana Jumapili kaka.
Okay.
Ijumaa.
Wale mabwana wako moto.
Wako sawa.
Humu unamsikia Kawambo anazungumza, unamsikia Mlindo anazungumza, unamsikia Mohamed Salim anazungumza. Wengi tu unawasikia.
Voki toki.
Katibu Michael Hyera kuna muda anasikia voice note yake bwana. Wewe kwa matata.
Unafika kusaidia chochote.
Kwani mimi nimefanya katika
Tuendelee kaka.
Tuendelee.
Ichambue
vipi sasa?
Fadlu Davids huyu
Simba Sport.
Fadlu.
ni kocha mpya wa Simba, na hapa ngoja niangalie na kamera kabisa.
Yeah.
Bana, Fadlu Davids huyu ni kocha mpya wa Simba na hii inakuwa ndiyo dabi yake ya kwanza kwenye ligi ukitoa ule mchezo wa ngao ya jamii. Sawa sawa Michael Hyera.
Yes, kwenye ligi. Yeah, uko sahihi. Uko sahihi sana.
Fadlu Davids ana lipi la kufanya kuelekea kwenye mechi ngumu ya dabi?
Of course, yuko, of course atakuwa yuko moto sana. Yeah, atakuwa yuko moto kwa sababu Fadlu ndo kwanza amepewa Simba. Anarudisha matumaini. Anarudisha ile hali ya kujiamini kwa kiwango kikubwa Simba kama timu kubwa. Unaelewa? Kwa sababu on paper ukiweka Simba hapa, ukiweka Yanga hapa, bado Yanga bado wanaonekana wana uzani wa juu kuliko Simba.
Kuliko Simba.
Kwenye makaratasi?
Yani ukiweka kwenye uzani. Unaelewa? Kwa kile ambacho tayari wamedisplay.
Maana kwa sababu uzani utapimwa na fomu ya timu, matokeo ya hivi karibuni ambayo ameyapata,
Matokeo ya hivi karibuni. Unaelewa eh? Kwa una
Kwa nyinyi wachambuzi mnapozungumzia uzani wa timu mnachukua matokeo waliopata, timu walizokutana nazo, mechi walizocheza, walivyokutana wao kwa wao
labda head to head zenu.
Na ubora wanaouonyesha
na ubora unaonekana kwenye timu, ndio mnapima uzani wenu pale.
kwenye timu. Huo uzani. Kwa maana yake kwenye huo uzani utaiona bado Yanga ina uzani wa juu kuliko Simba.
Kwa hiyo uzani huo uliosema huo ndio unaupa unasema Yanga inaonekana kuwa bora zaidi ya Simba.
Yes. Umeona? Lakini usisahau Simba na Yanga kwenye utafiti wangu binafsi ndio dabi pekee duniani ambayo huwezi kutabiri matokeo yake.
Ndio.
Zingine zote unatabiri. Simba na Yanga ndio dabi pekee ambayo huwezi kutabiri matokeo yake. Yaani umeona kama hapa tunampa nafasi kubwa nani?
Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Unaelewa? Simba ni kama wanaendelea kutengeneza timu. Sio, unaelewa? Lakini inakuja kipindi ambapo bado hawajaanza kuseto vizuri, wanakutana na mfupa mgumu, inabidi wauvunje au wautafune. Sasa katika hali ya isiyokuwa ya kawaida, unaweza kwenda kukuta Simba anapata matokeo dhidi ya Young Africans.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida nikumbushe, ndio kama hivi mnavyoniona ndugu mwandishi.
Ndio, umeelewa? Sasa kwenye hayo mazingira, unaelewa, ndio inayopelekea hii dabi huwa inaendelea kuwa tamu zaidi. Unaelewa kuliko kawaida.
Ndio. Ndio.
Sio, unaelewa? Sasa kwenye hiyo tafsiri, bahati nzuri kitu ambacho naweza nikampongeza Fadlu Davids. Amekaa Simba muda mfupi kidogo mpaka sasa.
Lakini anaonekana kuanza kufanikiwa. Yaani timu inaanza kuonekana imebadilika, timu inaanza kuona namna ambavyo wanaleta matumaini mapya. Ndio, kwa sababu hata namna alivyosajili, watu wengi tumeitazama Simba ya miaka miwili mitatu baadaye, lakini wachezaji waliosajiliwa na kutazamwa kwenye hiyo miaka miwili mitatu baadaye haitaleta tafsiri ya moja kwa moja wasipate matokeo dhidi ya wapinzani wao wagumu.
Sawa Michael, kwa na Fadlu bana ameonekana ni mtu ambaye anasimamia misimamo yake na kile ambacho anakiamini.
Watalazimika kupata matokeo.
Wakati Michael anakuja kunijibu swali langu la msingi kuhusiana na Clatous Chota Chama na Jean Othos Baleke kuwa na dabi yao ya kwanza wakiwa na Young Africans, Fadlu alikuwa na Leandri Wile Esomba Onana.
Onana. Yeah.
Alisafiri akaenda mpaka pre-season ambayo iliwekwa katika jiji la Ismailia pale Misri, lakini baadaye akasema hatoshi huyu.
Pre-season. Akamtupa.
Umelinki mbali. Linki umetafuta mbali hivi. Mtu dume sana.
Uelezee.
Yaani linki yake imeenda mbali sana mpaka kwa Leandre Osomba.
Ndio hizi. Nimewakumbusha kaka. Nani alitegemea kwamba Esomba anaweza akaondoka Simba kwa nyakati zile, mtu kaenda mpaka pre-season?
Onana. Onana
Onana. Nani alitegemea? Lakini kwa Fadlu Davids alisema hatoshi.
hakuwahi kuwa bora kwangu.
Na vipi kwa
No, kusema kweli hapana Rashid. Tusifumbe macho wala kuyapepesa masikio. Kwa Onana kitendo, wachezaji ambao walikuwa wanaachwa Simba waliwaacha kabla hata kwenda pre-season.
maana yake utamzungumzia
Na waliwekwa hadharani kwenye kupitia
Nafasi yake alikuja nani?
nafasi yake. Nafasi yake nafikiri ndo amechukua so SGR.
ilikuwa ni Mutale.
Yes, hata jezi namba ile. Onana alikuwa anavaa jezi namba 7 na akaja Joshua Mutale Budo kavaa jezi namba 7.
Na vipi kwa Michael Koublan naye si alienda pre-season?
Freddy Michael Koublan
Kumbe alienda pre-season.
Alienda pre-season akarudi da, timu iko naye, baadaye wakamwambia
bado yuko Bongo. Kwa hiyo huo ni uthubutu yote kwa yote.
Yaani
Na inawezekana pia labda tumechanganya kwenye wachezaji ambao wamepishana, lakini yote kwa yote mimi nazungumzia msimamo wa kocha Fadlu Davids.
kwa Fadlu.
Ameonekana ni kocha ambaye ana msimamo kwenye kile ambacho yeye anakiamini. Au nyie mnasemaje?
Na Fadlu unajua amecheza mechi tough kwenye kipindi ambacho amefundisha Simba tayari. Kwa mfano mechi dhidi ya Tripoli haikuwa mechi rahisi. Ilikuwa ni mechi ambayo ulikuwa unahitaji wakati mwingine kumpata kocha ambaye pia ni mkomavu kwenye eneo la kimbinu. Sio tu kocha ambaye anaweza akawa amepanga kikosi chake afu ameshamaliza kwamba bwana Kapombe utacheza huku, Mohamed utacheza huku, mtacheza hivi basi tutakuwa tumeshamaliza. Lakini
Na Michael Hyera nakukumbusha pia kabla ya kuja kunijibu swali langu la msingi la Chama na Baleke dabi yao ya kwanza. Freddy Michael Koublan umemtaja naye alikwenda pre-season Ismailia, lakini nafasi yake ndio imechukuliwa na Lionel Christian
kwenye mechi ya ligi Lionel Ateba.
Ateba.
Ateba Mbida. Ni uthubutu wa kocha Fadlu Davids
Huu ndo unaweza kusema mchezaji wa kwanza Fadlu amemsajili.
huyu
Kwa mtazamo wa kawaida.
na sio Mutale.
Huyu Ateba.
Yani mimi ninachokisemea no, yani mimi ninachokisemea, unajua, ngoja Rashidi, unajua hata hawa makocha ni kwamba hawapeleki jina, so wanapeleka sifa za inawezekana, lakini mara nyingi si sifa za mchezaji ambaye anamtaka.
Kwa sababu ilikuwa ni ngumu, kwa sababu pre-season ameenda na washambuliaji wanne, si ndio? Anaweza kupeka hata jina. Unapeka sifa kama una uhakika.
Unapeleka sifa kama hauna uhakika.
Una uhakika.
Manake hata kwa huyo Mutale zilipelekwa sifa. Ujambo lakini
Mutale. Mutale alianza kupendwa toka hapa ujue.
lakini zimepelekwa sifa pia kaka.
Mutale ujue alianza kupendwa toka hapa. Toka alipokuja tu na timu watu wakakaa wamemuelewa.
Lakini sifa
Umeona kuna wachezaji ambao naamini zimepelekwa sifa.
Lakini nafikiri
ina maana wewe unapiga kwamba kwa Joshua Mutale zikwenda sifa.
yani
Zikwenda sifa. Yaani alikuwa ni direct kwamba huyu tunamtaka.
Unajua wewe unakataa unachokikubali.
Ngoja nikwambie. Unajua kuna kupeleka sifa. Yaani unapeleka sifa afu unaletewa mtu ambaye wewe hukumjua lakini ana sifa ambazo ulizoanisha. Umeelewa? Lakini kwa mtu kama Budo, yani yule ni mtu ambaye amekuwa appointed kwamba ni Mutale, sio mtu mwingine. Sio, unaelewa?
Basi
Kwa kile ambacho
kiuhalisia Simba kwenye usajili wa dirisha ambalo limepita,
kama Mutale ndo ni placement ya Onana.
yaani Simba mimi nafikiri walikuwa wanamhitaji winga, walikuwa wanahitaji midfield ya mkabaji, walikuwa wanahitaji mshambuliaji.
na ndio maana tukasema walikuwa wanataka sifa.
Hicho ni kitu ambacho Simba alikuwa lazima aende sokoni akatafuta hawa watu.
Yes, walikuwa wanataka sifa za winga wa namna gani?
Yaani lazima Simba ilikuwa kwa vyovyote ambavyo itakuwa kwamba nataka winga ambaye atakuwa
Ndo winga wa namna gani? Ndo winga wa aina ya Onana.
hasa kwenye kumpata ni jambo lingine. Yaani ukishatoa sifa za mtu ambaye unamtaka, yani kwamba mimi timu yangu nahitaji defensive midfield, watu watakwambia bwana sokoni kuna Okejepha, si ndio?
Onana kama Mutale tu kaka. Sasa hao ndio unaweza kusema wamekuja kwa sababu ya sifa.
Unaweza ku afford, unamchukua unamleta.
Au Rashidi, unataka kutuambia Onana, issue yake ya Onana imekuja kuzibwa na huyo Mkongomani ambaye tayari
Kwamba timu inamhitaji striker, unamleta striker.
Mpanzu.
tuseme Mpanzu.
Mpanzu atasubiria mtu ampishe
Pia unakataa. Basi tunarudi pale pale kwenye sifa na sio mtu.
Mimi na mimi kuna wachezaji wamekuja Simba kwa sababu ya labda pengine hizo sifa sasa. Mtu kama Okejepha.
kwamba tunahitaji defensive midfield.
Tunataka defensive midfielder wenye sifa hii.
Kagoma
Hivi tunarudi nyuma sana.
Kagoma.
Nadhani itakuwa ni darasa lingine tutakuja kufungua hilo na utakuwa ni mjadala mwingine, kwa sababu hapo hapo utakuja kuizungumza issue ya Kibu, utakuja kuzungumza Mpanzu kwenda Ubelgiji, alafu utakuja kuizungumza Norway.
Kibu ni king. Norway.
Kuna Ubelgiji na Norway.
Yule ni Norway king.
Bana Baleke na Chama itakuwa ni dabi yao ya kwanza kucheza upande wa pili wa shilingi, kwa maana ya Simba, kutoka Simba kuhamia upande wa Young Africans. Maana Waswahili wanasema uionapo mbali zinduna haiko mbali.
haiko mbali.
Hili ndio swali langu la msingi sana ambalo nitaka nikuulize Michael Hyera.
Ungekuwa umenikosea mpaka
Kwa Baleke na kwa Chama, mechi yao ya kwanza kucheza wakiwa upande wa Yanga.
kwanza, ungekuwa umekosea mpaka unamaliza seti hapo hujataja Zinduna.
Zinduna
Ningesikitika. Chama alicheza kwenye mechi ya dabi ya Ngao ya Jamii, lakini kwenye mechi ya ligi kuu hii ndio inakuwa mechi yake ya kwanza, na possibly kwa kile ambacho amekionyesha tayari na uzoefu ambao yuko nao, hautegemei kuona mwalimu asimtumie pengine kwenye mechi dhidi ya Simba Sports Club.
Ngao ya jamii, yes, ya ligi kuu.
Na Baleke pengine ndiye mchezaji ambaye anaweza akawa asitumike na hakuna mtu ambaye ata question.
Sababu pia mara nyingi amekuwa hatumii.
Yaani hata kwenye hizi mechi zingine za kawaida amekuwa sio mchezaji ambaye amejihakikishia kwamba mimi natakiwa kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans.
Na hiyo tafsiri yake ni nini? Kwamba Baleke wakati anakuja Yanga kwamba hakuwa Baleke yule ambaye aliondoka Simba, au Baleke yule ambaye wengi wanamfahamu kwamba miongoni mwa washambuliaji hatari zaidi kwenye ligi yetu, ya kukosa namba Yanga. Swali zito.
Hakuwa chaguo la mwalimu.
Subiri kwanza.
Bora umesema wewe Rashid.
Hakuwa chaguo la
Nashukuru sana. Nipe mkono kwenye hili, nipe mkono.
Kachota nyota kaka.
mwalimu. Kweli. Aya. Umefanikiwa.
Baleke kukosa namba kwenye
Una mganga mzuri kaka.
Na mshatoa
kikosi cha Yanga, hapa msije mkakimbia. Baleke kukosa nafasi kwenye kikosi cha Yanga ni kwamba Baleke kiwango chake kimeshuka, ni kwamba Baleke nafasi yake haipo kwenye wachezaji ambao wapo Yanga.
Yeah. Hapana. Rejea tu kwenye maneno ya Gamondi ndo majibu toshelezi kwamba
Gamondi alisemaje?
Baleke hana kitu cha ziada cha kumuofa zaidi, yani hana kitu cha utofauti ambacho anaweza kumuofa tofauti na wale ambao yeye kwake ni machaguo, ni Dube na Clement Mzize.
Ambaye ni Dube, Mzize.
Kwa hiyo manake nafasi ya Baleke
Ila mpira bana, maisha ya mpira kuna namna wakati fulani na unafiki kweli yani.
ni finyu sana. Kwa hiyo manake kwa hiyo kwenye hiyo sentence huwezi kusema uwezo wake umeshuka, huwezi kusema kwenye namna yoyote kwa sababu sio chaguo lake.
Yaani anaona yeye kwenye mfumo wake haingii moja kwa moja.
Na hata kama ataingia, yani bado haoni kama ana kitu cha ziada cha kutoa tofauti na hawa ambao yeye kwake ni chaguo namba moja.
Michael, unasemaje? Baleke nafasi yake finyu sana ndani ya Yanga Afrika.
ya staili ya kucheza ambayo amekuwa nayo na kile ambacho wenzake pia amekionyesha kwenye eneo la kushambulia kwa maana ya Dube pamoja na Clement, kinaweza kawa kinampa wakati mgumu zaidi ya kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Sio kwamba ni mchezaji mbaya, no. Yaani ukisema Baleke labda ni mshambuliaji wa kiwango cha chini kabisa kwenye ligi, itakuwa jibu ambalo sio sawa kusema kwamba ni mchezaji wa kiwango cha chini. Lakini kinachobakia ni kwamba tayari timu ilikuwa na system yake ya kiuchezaji kwenye eneo la kushambulia, na good luck kwenye ile eneo tayari mwalimu alikuwa na mtu ambaye anampa namba nzuri. Yaani kuna mtu ambaye ana uhakika kwamba akicheza kwenye ile eneo shape ya timu inakuwa salama, jinsi ambavyo yeye pia anatimiza mpango wa mwalimu kiuchezaji ulikuwa uko sawa sawa. Kwa hiyo kumuingiza mchezaji mwingine ilikuwa ni changamoto. Lakini kumbuka pia kwenye eneo la kushambulia Young Africans wanao washambuliaji wanne ambao ni huyo Baleke, Mzize, Dube pamoja na
Mzize, Dube,
Musonda.
Kennedy Musonda. Kennedy Musonda huyu ambaye Young Africans apate nafasi ndiye ambaye akirudi Chipolopolo anapata nafasi ya kucheza dakika 90 Kama sio 90 basi 75 ana uhakika nazo.
Kwa faida tu, Chipolopolo ni timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo mtazamaji ambao unafuatilia na unajiuliza Chipolopolo ni nini, usije ukadhani ni vipopo.
Yes. Ni Zambia. Sasa unaweza kusema yani imekuwaje Baleke ambaye Young Africans pengine maisha yake sasa hivi ni dakika 10, 7, 15 anazozipata Young Africans, lakini akirudi kwenye national team ni mchezaji ambaye mwalimu anaamini kwamba huyu anatakiwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini akienda kwenye ngazi ya club mwalimu amtumii. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu anaona kwenye mpango kazi wangu ambao anatakiwa kwenda nao kwenye mechi, huyu sio sehemu ya wachezaji ambao mimi naweza nikatumia kwenye timu.
Na kusema kweli Gamondi ni mtu wa kubadilika badilika, kwa sababu kama utakumbuka zile mechi za kwanza au ukiangalia kwenye mechi za pre-season, tazama Baleke performance yake alikuwa anaionyesha kwenye mchezo wa pre-season, utakumbuka na Augsburg mechi yao ile ya kule Afrika Kusini, utakumbuka pia hata waliporejea namna ambavyo walikuwa wanamzungumza Baleke, na hata idara ya habari ilimpamba sana Baleke kama
Augsburg.
Jumanne
wakawa wanasema huyu sio Baleke, huyu ni Jumanne Baleke na nini na nini, ili mradi tu ku hype usajili wa Baleke na kuuza huko kwenye mitandao, lakini pia ni eneo lao la kibiashara wao kama club. Utakumbuka pia kuna mchezaji alikuja pale na akaperform vizuri sana mimi nadhani kwenye michezo ya kirafiki.
Nani huyo?
Jezi nambari 38 nafikiri, yule Mkenya Juka
Ah, Buya.
Duke.
Buya, Duke Abuya, lakini naye kama unaona sasa hivi naye imekuwa ingia toka, lakini tofauti
Ushindani nafikiri umekuwa mkubwa.
Ushindani.
ndio hicho ambacho nakisemea.
Oh.
Kwa hata Baleke kama atapambana vizuri kwenye uwanja wa mazoezi akamwonyesha mwalimu, mie sio huyo ambaye unafikiria, nadhani unakuja kujibu swali lako la msingi ambalo ulikuwa unajiuliza.
Ah, yes. Unajua kocha, unajua kocha pia naye
Kwa sababu Duke Abuya, kuna mtu mwingine anaitwa Andabwile, Azizi Andabwile, umemwona kwenye michezo ya kirafiki ya Young Africans.
Andambwile, yeah. Andambwile, yeah. Yule anatakiwa kujifunza, wala sio jambo la kumwambia apepese. Yaani Andambwile kwa mwili wake, kwa umri wake, na mtu aliyemkuta, Andambwile apaswi kujifunza kama under 20.
Unamzungumzia Khalid Aucho manake sio?
Apaswi kujifunza kama under 20. Azizi Andambwile anatakiwa kupeleka ushindani sawa sawa na jina la timu. Si unanielewa? Kwa sababu Azizi Andambwile way back alikuwa ni national team material. Unanielewa? Sasa kwenye huo muktadha, Andambwile kama atashindwa kuonekana ana uwezo wa kukidhi mahitaji anayoyatekeleza Khalid Aucho.
Ana wakati mgumu sana, ana Mkude, ana Aucho.
Unaelewa? Kama atashindwa kukidhi mahitaji binafsi atakuwa ameniangusha. Alafu mbili, utaendelea kutoa fursa kwa vilabu hivi kuanza kuona kwamba kumbe vinavyotazama macho yao nje ya mipaka ya Tanzania wako sahihi, ili hali ukitoka Young Africans unaenda kuperform, manake sisi tutaanza kukutem kama wewe ni mchezaji wa daraja la kati na sio mchezaji ambaye tulikutazama unaweza kuperform kwenye big team.
Ni mchezaji wa daraja la kati.
Kwa hiyo hapo ndipo mahala ambapo Andambwile aichukue nafasi.
Sawa.
Ametoka Zawadi Mauya ambaye ushindani wake unaweza kusema at least Gamondi alikuwa na option. Yaani kipindi ambapo anamkosa Khalid Aucho alikuwa anamtumia Zawadi Mauya.
Lakini nadhani hata sasa nadhani pia ana hiyo option, akimkosa anamtumia Andabwile.
Ya nini? Kuna utaratibu anabadilisha kabisa, Andambwile aingie kwenye mfumo. Yaani anaona ni bora
Lakini pia namuona kuna wakati Andabwile anatamani kumtumia kama mlinzi wa kati.
hapo ndo pagumu kabisa kwenye hiyo nafasi ya mlinzi wa kati.
Kwa sababu yani sijui umemwona, lakini yani kuna namna
Mara
Kwa sababu kama
ambavyo
nyingi Andambwile akicheza timu inabadilika, anatumia beki watatu.
kapteni tu anaanzia nje.
yani anatamani kumuona Andabwile anacheza pale chini, anapocheza Job.
Kwa nini atamani na kati Andambwile anaweza kuzima pale vizuri? Ni yeye kujikaza.
Basi kaka, tutoke hapo tuangalie taarifa nyingine.
Ajikaze Andambwile, jikaze.
Tumezungumza kwa hisia.
Asa ndio sasa mwili kama Andambwile sisi tunamkosaje national team?
Umezungumza kwa hisia kali sana.
Wewe angalia national team tumuita nani? Yule wa Singida Fountain Gate.
Khalid Gego.
Alidi Gego na amekosekana Novatus Dismas Miroshi kwa sababu ya majeraha.
Tumuita Khalid Gego, Andambwile uko Yanga. Sasa wewe unakosa, unacheza Yanga Afrika.
Basi kaka amekusikia, kwa mkali.
Sio mkali. Anatakiwa wajikaze watoto wa Kitanzania.
Basi sawa.